Sawa.
Ako sawa.
Watu watatu peke yake.
Akunywe uji. Akunywe uji.
Sawa, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi naye mada yangu itakuwa tofauti na watu wengine. Mimi hata kama Gachagua ameenda nyumbani, mimi nilikuwa mtu wa Gachagua to the last minute, bado mimi ni mtu wa Gachagua. Hata mkisema wametulipa, ina shida.
Naenda kuinunua saa hii.
Hii ni Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, tujakataa Gachagua ameenda nyumbani, iko tu sawa, lakini mimi kitu nataka niwaambie kitu moja. Unaona huyu jamaa tumeletewa huyu na watu wawili. Sasa Kenya ndo tumeingia pale tutakufa mzuri, kwa sababu ukiona William Samoei ni muuaji, Kindiki ni muuaji. Hiyo ni ukweli na mimi sidanganyi. Hata kama utanitumia Subaru nitumie, na mimi nimeongea ukweli. Niwaulize swali, wakati watu wameuawa hapa, watoto wametumwa pale Kware, Kindiki sasa alikuwa kwa hii government. Wakati wakina nani ule jamaa ule mwenye anaitwa nani, ule kijana aliuliwa kwa Gen Z anaitwa nani? Rex Masai aliuliwa. Kindiki sasa alikuwa kwa hii gava. Sasa niwaulize, mimi William Samoei angekuwa mtu mzuri, angeenda atafute vice mwingine kushinda kutafuta Kindiki. Huyu Kindiki wa watu, mimi nataka niambie Gachagua, huko umeangalia nini kitambo. Wewe advice yako ndio alikutupa. Wawa watu walikuwa wameshapanga mapema, kwa sababu hii kiti wewe ulikuwa unataka by force. Hao watu wakakaa chini, wacha tupatie huyu jamaa aonje tu kidogo, alafu tumtoe.
Aonje aende.
Hao watu walikuwa kitu moja. Kindiki, ukiona Kindiki na William Samoei Ruto wakati walikuwa naenda Egg walikuwa kitu moja. Wakati walikuwa anataka kupatia na vice president walikuwa kitu moja. Wewe ulipatiwa hii kitu kwa sababu ulitoa pesa. Sasa William Samoei Ruto ameona pesa yako imeisha, amekutupa nje. Na mimi nataka niambie wa Kenya, huyu Gachagua peke yake ndiye alikuwa anaongea ukweli hapa Kenya, na mtoto mdogo na mlevi. Ah, Raila mgani? Unaniambia nani? Wacha niwaambie, leo sitaki niguze Raila. Sitaki. Mnasemanga mimi ni mkabila. Mimi nataka niambie Wakikuyu. Mimi sijaiona hii Kenya wa kabila wajinga kama Kikuyu. Kikuyu sawa, kazi yake ni kwenda kuuza Kibwenya Town. Kazi yao ni kukula miraa. Kazi yao ni nawaambia ukweli. Na nyinyi ni wajinga.
Sema. Sema.
Ingekuwa Mjaluo ndiye angefanyiwa hivyo. Nyinyi ni wajinga.
Sema.
Alafu wacha nikuambie, nyinyi ni Wakikuyu wajinga. Muna akili. Kijana yeye anadhulumiwa, mmekaa mkwenda kula matawi mkivuta bangi. Nini?
Finya matawi.
Nyinyi ni wajinga, enda kuongea huko. Hata Wakamba wanawashinda mara 100, watu waoga. Alafu nyinyi usiku ndio unapenda kuattack mtu. Hiyo Mungiki yenu si mngepeleka kusaidia Gachagua.
Mbavu.
Wakwendeni huko. Nyinyi ni watu wajinga, sijaiona hii Kenya. Kijana wenyu anadhulumiwa, amefinywa kwa ukuta. Nyinyi kazi yenu Osire na Uhuru. Osire na Uhuru. Nyinyi wale ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote hii Kenya. Sasa sina bunduki. Wale ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua Kikuyu wote. Watu wajinga sijaiona watu kama hao.
Wanafinya matawi.
Kijana we bado nyinyi ni wajinga. Bado wamelipwa, wote walikuwa wanasherehekea huko. Wacha niwaambie for free. Kikuyu tena ndio wamelipwa na wanasherehekea. Nikuuliza swali, ingekuwa Jaluo ameenda kufanywa hivyo, Jaluo angeenda? Jaluo angeenda?
Hakuna. Wewe umeona Kikuyu ameenda?
Ndio nakuambia Jaluo amewashinda mara 100. Jaluo amewashinda mara 100. Hakuna siku Kikuyu amelipwa. Kabila gani ameenda? Kabila gani ameenda? Wewe ndio niambie, mkuwe na akili nyinyi wa Kikuyu. Mimi nataka niambie Gachagua popote huko, wao watu wenye wakupendi, wao watu wenye ni wajinga, sijui walienda shule gani. Vijana wao wanadhulumiwa, wamenyamaza.
Jinga boys.
Kazi yako ni kukula jaba na kwenda kuuza Kibwenye Town.
Kuuza madawa ya
Bwana, mimi nataka niwaambie Kikuyu, fungueni macho.
waje kufungwa chini.
Nyinyi ujinga yenyu ndio William Uhuru aliwakataza mukusikia. Saa hii Gachagua ndiye alikuwa anawatetea mukusikia. Saa hii mnaenda kutolewa Marikiti, mnakuja hapa Kangundo Road. Mwenye alikuwa anawatetea ameenda. Ujinga wenyu hiyo ndio mnaenda kutolewa Marikiti, mnaletwa hapa Kangundo Road. Hebu pusi yenyu. Ani nyinyi mmenyamaza, yani mimi nimedharau Wakikuyu mara 100. Nakuambia for free hapa Kenya. Mungejaribu, ingekuwa Raila ndiye angekuwa vice president atolewe. Saa hizi gari zenyu zako zingekuwa zimechomwa zote. Hizi ghorofa zetu tungekuwa tumebomoa mapema. Nyinyi mnacheza na watu hapa. Bwana, mimi bwana, nyinyi Wakikuyu mnakuanga aje? Nyinyi mlizaliwa wapi? Bwana, mimi nataka niambie Wakikuyu, Watengeneze mali wao wakae peke yao, kwa sababu sijaiona watu wako kama hawa. Wewe nataka niwaulize, wakati Raila anatuambia tuende maandamano tuendangi, hata mtoto anabeba mawe na Mkikuyu ameenda tu kukaa amenyamaza, tunangojea koti. Koti ya mama zenyu. Bali mtoke mjitetee. Mungeanza maandamano mapema, huyu jamaa angeenda nyumbani. Nyinyi mnataka nani awasaidie? Kama mwezi saidia kijana wenu, alafu unakuja unaniambia hapa. Wewe mwenyewe umeparara hapo, wewe saidia kijana.
Tuachane. Kuparara ni lazima. Juu ni lazima niende ni haso.
Bwana nitakupiga kofi.
Lazima niende.
Mimi nataka niambie wa Kenya popote muko, mchukue example kama ya Wajaluo. Jaluo atawaambia saenda tupe mara atatoka, atakufia mtu wake. Sisi wanaona kijana wetu alikuwa anaibiwa shamba, tumesimama na hadi Ruto amesema achukui. Achukui. Na tuja kuna kitu amesaidia sisi, lakini tuwezi kubali.
Amewaje?
Saa hii kuja ushika hapo moshi uone kitu tutakufanyia.
Sisi ni amani tumeweka Kenya. Sisi ni amani gani na mnafinya
Jaribu kuja ushika hapo moshi. Jaribu kuja ushika hapo moshi uone.
Ndio nakwambia sisi ni amani.
Amani gani? Amani gani nyinyi ni wewe? Amani ya wizi. Bwana nyinyi. Bwana si mnipatie bunduki ni wao watu. Hakuna, nitawaambia. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko, wachilie Aoko popote yako. Huyo si Mkikuyu, huyo ni Mjaluo. Wachana na Aoko atoke. Sawa. Mimi nataka niambie wa Kenya
Bwana unatupigia kelele.
2027, 2027, 2027 wa mikora wote tushikane, tupeleke hao watu nyumbani, waje wakalie kiti, lakini tunawakujia 2027 wanaenda nyumbani. Tumechoka na hao watu, saa yote wametega, wamefanya nini? Sijui mitego, sijui mamba, hizo mamba zote waende nazo kwao. Tumechoka na hao watu. Na mimi nataka niambie membi mwenye mmepeleka Gachagua nyumbani, maseneta, mnaenda nyumbani mapema, hata nyinyi mnaenda kukaa nyumbani. Asanteni.
Wewe bwana mtoe bunduki bwana Evans atashikwa.
Na nasema kila siku. One day one time watu wameshachukua wakaona ati Raila ni Mungu. Na mi nasema kweli. Most wanasemanga ati God the Father, ati God the nini what.
Si God, Raila the father.
Bwana, one day one time. One day one time hapa.
Huyo father wenyu
One day one time. Utasema ukimaliza amen.
mdomo itakwama.
Amen hiyo maliza, ukimaliza tu amen hiyo. Hapa tutangoja mwingine akuje. Hawa watu wawili watatoroka mbio, wataona kitu hawajawahi ona. Wewe sema tu hakuna, lakini sema tu hakuna, lakini hiyo siku itakuja. Na hata useme vitisho juu wewe hujui maneno ya Mungu. Nasikia hapo? Lazima uweke Mungu mbele, alafu kila kitu yako itakuwa straightforward. Lakini kama huwezi, baba, unaweza ongea mara mia, mara milioni. Hata mahali ulikuwa unaenda kazi, ukifanya hiyo kazi unaona kama ni swara tupu. Point mimi naweza toa juu huyu mtu anaongea nyuma yangu, mwambie Lewi akuje hapa tuweke tao tao kama najua siasa kuliko mimi.
Akuja hata tuone sura yake. Hawezi.
Kuja wa ama nimwambie tu, niulize tu swali moja.
Akonja. Iko siasa.
Niulize tu swali moja, the reason why Ghana ilipata independent first.
Ajui.
Kama najua politics gani? Mtu anajua politics ya maandamano, hiyo ni politics.
Hakuna.
Politics ya maandamano hiyo ni politics. Hata ulize maandamano kina nani walileta, atajibu, atasema Raila.
Ajui.
Kwa 1954 Raila alikuwa kwa politics.
Obvious. Alikuwa spirit yake ilikuwa.
Wewe hakuna enda huko, hakuna kitu unajua. Wewe ni TikToker. Wewe you are a TikToker.
Spirit yake ilikuwa.
Wewe kikuja hapa na ukabila. Mtu anaomba ukabila kila siku, utamwambia nini? Hakuna. Wacha preach huko the word of ukabila.
Hiyo ni CBC material.
Lakini nasema hivi, point ya mama yako. Ngoja hapo ya kwanza anaongea nikiangalia hata si member. Hebu songa, wewe ni member namba ngapi? Wewe ni member.
Iko siasa bwana. Piga siasa, piga siasa.
Wewe ni member. Kuja basi unipige basi.
Aya miwa migra ombe wuo.
Kuja basi unipige, usitoe
Nipe basi
Ken swaga siasa.
bangi zako.
bana miwa nini nafasi.
Sasa kujinga huko.
Songa swaga siasa.
Songa wuo bwana, wuo wadhi bwana. Songa bana tik bwana, wuo wadhi.
Focus. Ken, unajua lazima tukue serious. Si lazima hao watu waweke hizi vitu wanaweka. Lakini si mtu akiongea, hati mtu unasikia yeye anaongea vitu zake na yeye si member ya Jacaranda.
Ni ukweli.
Pumbafu.
Wewe ni member Jacaranda wewe.
Haya, asante. Wacha
Hata saa hiyo ukishikwa nani atakusanyia pesa?
nipige simu.
Hebu nini?
Wako
Bwana, wewe ni jaluo mwenzangu lakini tumia akili. Mimi sipendagi cross line za watu.
Asante.
Wachana songa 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 chana wewe.
Wacha nimalize Ken.
Na mtulie aongee.
Lakini Ken lazima tukuwe na respect. Hata naweza kupea uongee. Lazima tukuwe na respect kwa watu.
Samia yeka Yesu.
Mimi hakuna mtu naongeangeleza vibaya mimi hapa.
Sawa.
Mimi nakupea respect hata kama wewe ni
Pole, pole, pole. Pole, pole, pole.
Bana, lazima tuongee Ken. So, hata kama mimi ni mtu wa Gachagua sijakataa. Yeye mtu anaongea, saa hii anapiga kelele hapo nyuma. Ken Masai tulikuwa tunaenda kwa maandamano, yeye alikuwa wapi?
Akwa.
Wewe ulikuwa kwenda kwa maandamano ya Raila.
Mulikuwa na wewe wawili.
Mtu anapiga tu pere pere pere. Hata na ID. Mtu anapiga pere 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 pere. Mwambie hata maandamano ya mwizi ilikuwa tarehe gani ajui. Yeye kazi yake ni ngenge ya matako yako.
Bwana wenu.
Saa hii tunajaribu wa vijana waingie kwa power coming 2027. Saa hii mali Ruto imefika na Wakenya ni ngumu. Mimi sijakataa, lakini so long as mtu anaweza ingia,
Wewe nyamaza hapo.
so long as mtu, wewe utashika mimba saa ngapi na uko hapa saa 2?
Mayai inaanguka.
Unajua wa mama hao.
Oye, asanteni sana. Oh, kwa majina oye.